Hello, salamu alaikum. Leo ni siku nyingine tena na nimekaribisha jikoni. Leo ni siku naenda kuandaa chakula changu cha Kiafrika jamani. Mtanzania mimi lazima nile chakula cha Kiafrika. Leo ninaenda kutayarisha matembele. Hapa nina vitunguu, hii hapa ni carrot, hii hapa ni tomato, hii hapa ni pilipili boga. Huwa napenda sana pilipili boga. Na haya hapa ni matembele yenyewe tayari nimesha kosha na kuyakata vizuri, na hapa sufuria tayari nimeshaitenga. Leo ninaenda kutayarisha matembele na ugali. Karibuni sana katika chaneli yangu, msisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yangu ya Rehema Shabani. Nitamionyesha hatua kwa hatua leo mpaka ugali utaiva. Na hapa nimeshaweka vitunguu vyangu katika mafuta na vikaanga. Napenda kutumia vitunguu vingi, nadhani mnajua vitunguu vinaleta testi katika chakula. Kwa hiyo nimetumia vitunguu vyangu hapa na vikaanga mpaka viwe vya rangi ya brown kidogo, ndipo nitaendelea kuweka vitu vingine. Na leo ugali unaliwa na matembele pamoja na samaki nimeshawakaanga. Wow. Leo nyumbani ni nyumbani leo. Karibuni sana. Nitameonyesha hatua kwa hatua mpaka nitaukamilisha ugali. Ukishaiva nitanionyesha. Na hapo nimekwenda kuweka karoti pamoja na pilipili boga. Nadhani mnajua pilipili boga linavyoleta utamu na ladha nzuri katika chakula. Na vitu vyangu leo nimeamua kuvikata kwa draft, vyote vinafanana, hakuna kirefu wala kifupi hapo tena. Na hapo nimekwenda kuweka tomato paste, nimekwenda kuichanganya tomato yangu vizuri, then nitaweka matembele yangu sasa. Nadhani mnaona kitu kinavyopendeza. Nadhani mnaweza mkauliza, hey, matembele huku umeyapata wapi? Nadhani yapo, sidhani, kwa sababu mimi si mzurulaji. Mambo ya kuzurula mimi huwa sipendi kwanza. Mimi matembele bwana, babangu, bosi wangu ameleta viazi vitamu. Nikajiongeza, nikasema hebu nichukue kiazi nikakifukie chini. Nilienda nikakifukia kiazi chini, kuna sehemu amepanda panda kama maua. Sasa mimi nikakifukia hicho kiazi. Nadhani mliona katika video iliyopita niliwaonyesha sehemu yangu ya nje. Zeni kile kiazi kilichipua na hatimaye leo nakula matembele. Na hapa nakwenda kuweka matembele katika sufuria yangu. Mashallah. Ugali na matembele. Na hapo nimeshaweka matembele yangu yote katika sufuria. Niko na mix mix kusudi apate kwenda chini, viungo virudi juu. Nadhani mnaona kitu cha green jamani. Mambo ya green green kinapendeza sana. Na hapa ninaenda kuifunika tembele yangu ipate kuchemka na moto mdogo mdogo, huku ninaenda kuweka sufuria ya ugali jikoni. Na hii hapa ni sufuria yangu ya maji ya ugali nimeshaweka jikoni. Jamani, ugali wengine tunatofautiana. Mimi Mtanzania napenda kukorogea uji. Nikorogee uji uchemke, ndipo nitie unga nisonge ugali. Lakini kuna wenzetu wengine wanatumia maji yachemke ndio wasonge ugali. Kwa hiyo kuna aina mbili hapo tofauti ninazoziona mimi. Ule wa kuchemsha maji kwanza, mimi ule unanishinda, siwezi. Lazima niseme ukweli. Sije ukaja ukachumbia ukasema, he, mbona mwanamke mwenyewe anapika hivi? Sisi tunapika hivi. Na hapo nishaweka unga wangu, niko na koroga mpaka uji huo utachemka. Utachemka, utatokota vizuri. Nadhani unga ninaotumia sasa, unga ninaotumia nimetumia unga wa semolina. Hapa siwezi kupata unga wa mahindi.
Unga wa mahindi ni mpaka ukazurure huko kwenye masupermarket makubwa. Mimi nishasema mwanzo, mimi maswala ya kuzurura hapana. Sipendi maswala ya kuzurura. Sina, niko ugaibuni jamani. Siko Tanzania, niko ugaibuni. Kwa hiyo natumiaga semolina, ninaitengeneza vizuri. Unachemka uji, ukishachemka zeni ninausonga ugali. Usitie miunga tele, litakuwa gumu, mwisho wa siku utakuja kula utapata gesi. Ndio leo kila semolina mimi napata gesi? Hapana. Una upikaji na upikaji. Unatakiwa usonge mlaini, zeni unapunguza moto, unakuwa unakaza wenyewe taratibu mpaka unakuwa okay. Na hapa nadhani mnaona uji wangu unatokota. Umetokota vizuri kabisa. Kwa hiyo hatua inayofuata hapa ni mimi kwenda kusonga ugali. Natumia sufuria yenye mshikio. Sufuria ya kawaida nitaungua mikono yangu. Kwa hiyo hapa nakwenda kutia unga nisonge ugali. Nitanionyesha hatua iliyofikia ugali. Na baada ya kutia unga kusonga ugali wangu ni kama unavyoonekana. Hapo nimewekea moto mdogo mdogo kusudi uzidi kuleta uzuri zaidi. Nashindwa kumix kwa sababu niko natumia simu mkononi, huku ninasonga. Mashallah, uko vizuri ugali. Sasa nimeuona. Sasa hapa upate kuunguaungua kidogo, lete kara ya brown chini. Alafu nitameonyesha ukiwa ndani ya hotpot. Na huku matembele yangu yamefikia hapo. Nadhani wenyewe mnaona. Leo Rehema ataenjoy vipi? Karibuni tuenjoy pamoja jamani. Nimekumbuka nyumbani. Miss you home. Na huu hapo ni ugali wangu tayari nishautia katika hotpot. Ninakwenda kufunika, na hapa ni matembele yangu nayo tayari nishatia kwenye hotpot. Ninakwenda kuifunika, na hapa nilimeonyesha ni samaki. Karibuni sana katika chaneli yangu ya Rehema Shabani. Msiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ninawapenda sana, asanteni sana.